And chest injuries after being attacked by angry residents who claimed he was leading a group of youths sent to erect a fence on the contested land. Hezron Kimari has details on that story from Voi.
Days after the Msambweni demolitions of homes by Sparkle Limited after a court order, affected families have been spending nights in the cold. Mr. Juma Bakari has been sleeping under a tree with his wife and children. According to him, these have been days of nothing but hopelessness.
Toka haya ubomoaji wa manyumba utokee, mimi hata sijapata chochote, hata pesa sina, chakula hakuna, hata nimebaki kama yani naona haya kuomba, lakini saa ingine naomba hivyo hivyo. Majirani nao ndo wao pia wamevunjiwa. Sasa ukimfuata huyu, hali yangu ni yako.
Tangu nikae hapa sijaona chochote, lakini sasa hii sasa mali imefikia. Mbona nyumba zimebomolewa, watoto tunalala nje, maji stima zimekatwa, maji yamekatwa, hata tujui tutafanya nini. Jana kumenyesha mvua tukanyeshewa, tuko hapa tujui tutaenda wapi, kwa sababu hapa ndo mababu wako walikuwa hapa. Sasa hatujui kwingine kwa kwenda, hatujui tutafanya nini sasa. Hata unaona maisha nimekuwa ndo haya, watu wanalala nje na watoto hata wajukuu wanalala hapa nje.
Kila mtu amechanganyikiwa. Kwanza mi ndo nimechanganyikiwa sana. Nalala nje nashinda hapa, hata hakuna mahali nitaenda, maana nikienda mateja pia wamejaa usiku na mchana, hata kulala kwenyewe hatulali usingizi.
Hata mchana wamechukua.
Mchana wanashinda, ukitoka kidogo tayari umevamiwa, vitu vimeenda, utamtafuta nani?
On the flip side, a man is nursing head and chest injuries after being attacked by angry residents. The locals claim he was leading a group of hired people to erect a perimeter fence around the disputed land.
Na tukawa tunaongea, lakini mkutano bahati mbaya ama nzuri ulivunjwa. Huo mkutano ukua. Lakini nashangaa hii mambo imestopishwa tena. Kwa nini tena wanatuwekea fensi? Hii ni madharau wanatuonyesha kwa sisi hatuna haki, sisi ni wanyonge.
Tufanye nini? Tufanye nini sisi? Tufanye nini sisi? Tumechoka, tumechoka, tumechoka kabisa. Tunalala nje, hatuna mahali pa kwenda. Alafu saa hizi watoto wetu hata hatujui wanarudi vipi shuleni. Alafu saa hizi wanakuja kutuwekea beacon za nini? Hata kama ni mkubwa aina gani, hana huruma. Yeye hana huruma na watoto. Saa hizi tunahangaika kila mahali, hatuna mahali pa kulala. Ni nini anatuonyesha? Hatutakubali. Walikuwa wanakuja, nyinyi ni serikali, where were you? What were you doing? You are just standing there. You've been telling us. No, you've been telling us that you
Meanwhile, a meeting of local leaders to address the aggrieved residents aborted, with a court order that allowed the demolitions and a stalemate over who to blame.